Shika hii vizuri.
Shika hii maziwa.
Blaki, oh, utaenda mbinguni.
Baba.
Halo?
Nishatubu dhambi mimi. Mimi nishatubu.
Blaki, unajua ni chairman wa machokora, lazima uchunge wenzako.
Lakini mzee sio chokora.
Eh.
Huyu anataka kumfinish kumalo.
Anataka ku?
Wanataka kumfinish kumalo.
Ndio abaki na mali?
Ndio wabaki na mali.
Eh.
Na wanaongea kisungu mingi.
Eh.
Mungu atusaidie.
So ako na mali wanataka kuchukua.
Mungu atusaidie. Dai pole pole. Halo. Halo bda.
Halo, habari yako? Kuna mzee ako hapa town na kwa unconscious, ni mzee wenu, umempigia kwa simu yake. Eh? Watu wanaruka mtu wao.
At least anaweza fungua tamacho.
Eh. Mm.
Mzee niko naye hapa mzee bda.
For now, haya tumrescue ile ya chairman.
Tafuta mzee. Halo.
Pole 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 pole, tunajua amekaa. Sasa hiyo jua hapo. Alafu wenzake wenye anasimamanga hawakuwa wanaona mpaka tunakuja simu tunamletea, ataleta mpaka hapa, alikuwa amelala kwa jua na wamemwona kutoka asubuhi wanajifanya hapa wakaende huko.
Ujilazimishe baba, ujilazimishe. Jilazimishe baba.
Sasa wanakuja kuangalia ni
Jilazimishe.
Unajua shida ile iko Kenya, watu wanaogopa ukisaidia mtu anaweza enda akufie, semekane umeua yeye. Lakini tusaidianeni.
Hata nilikuwa nimeuziwa uoga, ningempeleka kitambo sana, ukasema ati atakufia kwa troli nibebe ngozi.
Ulikuwa umeuziwa wakati ataenda
Haki.
ulikuwa unataka kubeba na toroli upeleke hospitali?
Ndio najua zangu zangu.
Sawa, wacha tusaidie ambulance inakuja saa hii.
Taksi unitumia pesa alafu nipeleke. Wewe nataka tu unajua huyu mama mkubwa
Ha? So,
Najua huyu mzee
hana kitu.
anakufa.
kuna huyu mzee tuko na yeye hapa anaitwa John Kariuki wa Muthwe. John Kariuki wa Muthwe. Nataka watu hao nini?
Data ya nini?
Eh?
Hii ni data yake watu watachukua online.
John Kariuki wa Muthwe ndio majina yake. Kama yeye ni kama mnajua huyu mzee. Wale ambao mtajua huyu mzee, hebu muonyeshe hivi Black watu wamuone sura vizuri watu wao. Huyu mzee ako hapa. Shikilia vizuri.
Mzito we.
Huyo mzee mnaona hapa, tumempatia maziwa ndio ameweza kufungua mdomo. Amelala hapa siku mbili. Amekaa hapa siku mbili na hakuna yule Mkenya ambaye amekuwa na ile utu ya kumsaidia, ila tu hao wachuuzi ndio wamepiga simu akisema huyu mzee tuje tumsaidie. Nami nimefika hapa na nimeitisha ambulance, lakini nimeambiwa kwamba familia yao wamesema wanataka waitiwe maiti. Kuna watu wamesema ati wanataka akufa wakujie maiti. Kama unajua hii familia, waambie wakujie mtu wao, tunampeleka Mbagathi Hospital. Hii ni mbaya. Mtu anasema ati mtu akufe wakujie maiti. Alikuwa anasema hivyo.
We angalia huyu mzee, angalia ile kiatu
Na hiyo ID siko mpaka na location mkubwa.
Eh?
amevaa. Unafikiri ni mrahisi hivi?
Siko na constituency yake.
Huyu mtu anatoka Kiambu.
Read those things. Yeah.
Huyu Kariuki John wa Muthwe anatoka Kiambu. Kiamburian people, tafadhali tusaidie kulocate family ya huyo mzee. Mpatie maziwa, nimeona ameanza kupata nguvu.
Hata wengine wako hapa ni kucheka wanacheka. Wako hapa. Wengine wako hapa. Wengine hakuna shida. Mungu wako buda, utapona. Mungu wako buda.
Mzee, jikaze ukunywe.
Usimamishe.
Shika hii vizuri.
Shika hii maziwa.
Blaki, oh, utaenda mbinguni.
Baba.
Halo?
Nishatubu dhambi mimi. Mimi nishatubu dhambi, mimi siogopangi. Hata wanasema wavae gloves ndio amshike. Nitambui hiyo mambo. Nataka mtu ajue Mzima. Na ukipona ukikawa ploti zako.
Na sublocation yake ni wapi? Kwa ID behind sublocation.
Eh? Kuna huyo jamaa anaitwa John Kariuki wa Muthwe, anatoka Kiambu, Kikuyu, Karai sublocation.
Chifu wa huko.
Naomba chief wa Kiambu, Kikuyu, Karai location, nyumba kumi, mkujie huyo mtu wenu, tutampeleka Mbagathi na mwambie familia yao, sababu Wakenya pia naomba tupendane.
Na nyumba kumi.
Ukiona mtu ako mahali ako hali mbaya, msaidie. Na wale ambao wamepiga ripoti nimeweza kufika hapa, nashukuru sana.
Hebu nishikie hapa niweke mguu mzuri, dai nimechoka.
Huyu mzee tunampeleka asaidiwe aweze kuwa sawa.
Songa nyuma kidogo ndo apate.
Wewe simfungulie mzee apate hewa hata nyinyi. Oh, itamunini. Mshike vizuri Blackie.
Akopoa. Hivyo nimemshika akopoa.
Eh? Eh?
Kwa jua. Huyo akambeba akamleta hadi hapa.
Wajua? Tangu jana.
Alikuwa wapi? Anasema eti alitoroka hospitali.
Alikuwa amelala pale.
Eh. So hakuna mtu amepeleka yeye hospitali.
Wanadanganya nini? Hapo hospitali alikuwa huko ndo akaletwa hapo. Mimi mwenyewe
Watu wao sasa wanakuja wanasema ati wacha akufe wakujie maiti.
unaona mkupa hizi kombo nauza ndo nilimlisha nazo siku nzima.
Eh. Eh.
Sasa leo ndo nimeitwa huko chini.
Eh.
Ndo nikakuja hapa nikapata hapa. Mwingine ananiambia ati achana na yeye hakuna kitu tamsaidia, ndo nikakupigia.
Wachane na yeye.
Ati niachane na yeye hakuna kitu ndamsaidia hata akikufa haina shida.
Watu wanasema hata akikufa hakuna shida.
Ndo nikakuja hapa nikapita nikamkaa hapa nikamwagia maziwa.
Umemwagia maziwa mtengeneza.
Wewe mshike vizuri Blackie.
Hata si huyu alikuwa ametumana already.
Hiyo nguo iko na maziwa.
Mshikie maziwa.
Safi safi ndugu.
Tulikuwa umetuma ule kanjo.
Si nilimtuma asubuhi waleta ambulance ya kaunti.
Anaitangwa aje?
Maemba.
Kinyanjui.
Maemba akaambiwa na watu wao, hata na huyu mzee ndio tunamjua, akakosa kuitikia huyo.
Tumepiga mpaka emergency.
Watu wao wanasema ati akufe ndio wa nini?
Watu wanakwanga na
Wachukue mali yake.
Huyu Mungu atambariki atapona na siku mbili.
Na wanajua wanafanya.
Huyo akufe.
Na huyu ataishi.
Hawezi kufa.
Huyo hata
Hata mimi
Hao walikuwa nadhani
kufa.
nilikuwa nakwambia kama huyo pale chini aliamka hata huyo ataamka.
atakufa, hao ndio atakufa.
Haezi kufa.
Hawezi.
So nataka kwa wale ambao mnajua huyu mzee anaitwa John Kariuki wa Muthwe, anatoka Kiambu County, Kikuyu District Division, Karai location, Karai sublocation.
Na yeye ingine baba yangu.
Wale ambao mnajua huyu mzee, tunataka tumpeleke Mbagathi aweze kutibiwa. Naomba muje mtusaidie.
Wazee, hata kuna mmoja wao hapo.
Na Blackie, tutaenda nawe Mbagathi kwa sababu hatuna nasi kwa hiyo ambulance. Nani mtaenda naye tawasota? Saidie.
Ni yeye.
Mzee, hebu mshike vizuri. Onyesha hiyo face yake watu waone. Shika hiyo, inue kichwa juu. Mshike hivyo Blackie. Ndio anaweza kupumua. So, kwa wale ambao mnatizama huyu mzee ako hapa kwa street na amekuwa hapa siku mbili akiteseka. Amekuwa akilishwa na well wishers including you madamu ako hapa nyuma. Anatoka Kiambu. Kiambu. Mshike vizuri aweze kupumua. Kiambu, Kikuyu Division, Karai location. Viongozi wa nyumba kumi, huyu mzee mtuelekeze tupate watu wao.
Yeye anafanyanga kazi yake. Anafanya anauzanga viatu.
Mzee anauza viatu? Huyu?
Anauza viatu.
Wapi?
Hawezi shinda, anauza huko River Road hapo chini.
Ah.
Hata anauza sasa kitu imefanya tukashangaa juu huwezi mpata mchana. Unampatanga anakujanga hii masaa ya saa 3. Na sasa ikifika hiyo saa 3 na imefika hii masaa tunakujanga kazi saa 5 mchana.
Sawa.
Unapata sasa amelala, unashindwa rada ni gani mzee yuko wapi.
Anakuwa na shida ya mguu?
I think so. Anasimamanga hata akilala analala kama amesimama hivi, hawezi lala kama amelala. Hata umpe
Ni kama amelemewa sana.
Na unajua unasikia ako na
Haya, kuna plot.
huwa
Ameiweka wako chini, wamejua, wanasema achana
Msichana wake kwanza mbaya.
Msichana wake
Hiyo. Analanga huko ama analala kwa street?
analanga hapa hapa
Analala pale.
Halali kwake?
hapa hapa tu.
Ni kama wanataka kuchukua hiyo shamba.
wanataka akufe wauze shamba hao.
Ndio.
Shamba ama mpaka majina.
Hawezi kufa, atapona.
Ha?
Nafikiri ni shamba peke yake.
Halo.
Ako na nyumba mbili.
Habari yako Gatendia? Habari yako? Kuna mzee ako hapa town Ambassador. Ni mzee sana na kwa hali mbaya, na tunatafuta watu wao tunampeleka hospitali Mbagathi. Naona namba yako kwa simu yake ulikuwa umempigia. Unamjua? Ni nani kwako? Watoto wake unawajua? Unaweza nitumia namba tafadhali? Nitumie saa hii tafadhali tumrescue. Huyu mzee anateseka, amekuwa huko siku mbili. Alafu naambiwa sijui ati kuna watu walikuja wakasema wanataka akufe wakujie maiti. Waambiwe akishakufa. Kuna shida iko kwao nyumbani, maybe unaweza kuwa unajua. Nitumie yake. So ni watu wako na issue. Kulingana na huyo mzee vile amesema kama wako na issue hiyo family.
Ndio hiyo. Ai, inatokea hadi nyuma.
Wewe, sogeeni ambulance. Hii gari toka mbele hii. Wewe Blackie.
Eh?
Mshikie.
Eh?
Weka hiyo maziwa sasa, weka chini hiyo hatuhitaji. Jambe kunywa hiyo. Kunywa hiyo. Wewe ngoja Blackie.
Ambia huyu jamaa.
Blackie shika hii.
Wewe.
Wewe shika hivi. Tutambeba, kuna stretcher utaleta iko juu. Mpatie hiyo simu yake mwekee.
Kijana.
Wewe unaenda na yeye. Wewe songeni hivi.
Weka mwana oka.
Naomba msonge hivi. Na hiyo basi ambiwe isirudi nyuma. Oye.
Saidia buda.
Ndio ambie huyo driver wa hii basi asirudi nyuma, ambulance iko nyuma huyu. Hii gari. Mwambie kuna ambulance imani. Naomba msonge hivi. Mpishe. Wewe mtagonga na gari, songeni hivi. Tokeni.
Ni gondini.
Wewe jampe toka hapa.
We. We Ilongo, kibe.
Kuja kidogo tu. Ama hapa iko sawa?
Ilongo.
Iko sawa.
Kibe.
Iko sawa.
Mambo ni live. Inaita mtu mwenye tunaelewana na yeye. Wewe
Wewe tokeni.
niushike kwa kubwa
Mwambie afungue stretcher na tupe gloves.
Drop.
Na unaona Mosiria hayuko wakati amekuja leo. Mosiria ni mzuri sana.
Alikuwa
Saidia. Huyu mzee alishika pale na hiyo jua.
Eh? Wewe kuna historia yake?
Wewe tuharakishe bana.
Eh? Ameshinda hapo siku ngapi?
Anaisingi pale Lazarus.
Ah.
Cheki na
Usisimange simu mkubwa.
Eh?
Simu kuna wakati ilikuwa mteja.
Oh, simu yangu iliisha moto.
Oh. Najaribu kupiga iye. Niko sawa.
Mzee ako sawa, wacha tupe stretcher. Wewe, songeni. Geuza hivi.
Sawa.
Oh. Wewe.
Sawa, Lokio mguso ale.
Wase. Sasa nataka mshikiane, mgeuze hivi. Ageuze hivi. Eh. Blackie ako wapi?
Okay, ngoja.
Black hiyo ya.
Kevin.
Kichwa ingeangalia huku.
Ndio hiyo, ndio black.
So, mwekelea hapa.
Hivyo.
Sawa.
Jeshi hapo ndio hiyo.
Black yako wapi? Nataka Black aende na yeye. Black yako wapi?
Wow.
Black.
Black man ndio sisi hapa.
Maidi zake zote niko nazo.
So, nataka watu wawili wenye wanaenda na yeye.
Ni sisi na yeye.
Black anaenda na nani? Na huyu ama kati yao nani?
Mimi.
Wewe unakaa champe umetingika, wewe umetingika.
Ah, niko poa.
Wewe, lakini nani unaenda na yeye mwenye ako soba?
Acha niende na Irongo bwana.
Acha aende na Ilongo.
Acha niende na Irongo.
Ironga kwa wapi? Ironga kwa soba. Huyo ndio mnaenda na yeye.
Kunisukuma. Ah, nimesukuma.
Wewe, wengine sasa mkae town na mpunguze hiyo vitu nakula.
Hata sasa security iko sawa kwa mkubwa wangu. Mambo dustbin hakuna mtu anarudi.
We. Lakini si wewe ndio ulikuwa unaiba dustbin?
Nilimuona hata nilimshika hapa hivi na jana tumempiga mbaya sana mangumi.
Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unaiba na gunia.
Na hata iwe hawezi kufa. Dustbin iko sawa. Kila kitu iko sawa.
Haya, songeni, songeni. Tokeni, tokeni sasa.
Songeni.
Songezeni hii kitu ndio nini? Songeza hii troli.
We songesha we.
Wewe toka juu ya troli Ken. Wewe nakufuata.
Kuna msichana nilipata hapa kwa street. Anafanya kazi ya nyumba, ako na 12 to 13 years, ni msichana mdogo. Na mimi nisipopata niko na watoto watatu. Sasa huyu msichana alikuwa anafanya kazi sana, akafukuzwa juu hawezi na anataka kurudi shule. Kwao mama yao baba yao alikufa, walikuwa huko kwa boma yao wakafukuzwa, wakarentisha nyumba. Sasa maisha ikakuwa ngumu.
Ndio utanipigia simu nielezee hiyo kesi, you have my number.
Sawa, nitakupigia.
Nipigie.
Sawa.
Oi, ile kitu naomba ni hii. Ukiona mtu kwa street ya kwa hali mbaya, si lazima mtegee hii ambulance. Pia mnaweza lipa hata 500 ya taxi to save life. Ama ni aje? Siko sawa? Eh. So ile naomba Wakenya, kila mtu uko tupendane, yani kama Wakenya tuwe na Ukenya. Tuwe na Ukenya ndani yetu. Sasa kila mtu aende kwa kazi, mjenge taifa. Sasa
Kazi yangu ni mzuri sana.
Ni mzuri sana, Mosiria ni mzuri, hata kama anatupelekanga mara ni mzuri.
watu wangu.
Na uendelee.
Kwa maisha huwa tunasaidia.
Lakini usipeleke mara nini, watu kama ni sisi ndio.
Mkubwa.
Nyinyi chapa mboka lakini mfuate sheria.
Unaona mkubwa?
Sheria tunafuata.
Kama ni aje?
Hatuwachagi hadi uchafu chini.
Mnaokota?
Mkubwa.
Tunafagianga.
Sawa sawa.
Unaona kazi yangu nafanya kazi nyingine tofauti. So next unipige check.
Wewe utakuja kwa ofisi, wewe nitakupiga check.
Umeona kazi ya nimefanya. Sawa, ninakuja. Haya.
Utakuja na huyu, na huyu na huyu.
Sawa, takuja.